TV.
CCM OYEEE!
CCM OYEEE! Machimbo safi! Mbona mpigi vigelegele jamani? Machimbo CCM OYEEE! Hawa hamjafurahi kuwaona wageni wetu? Hamtaki tuwakaribishe wageni tuwafukuze kwa kununa? CCM OYEEE! Basi kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufikisha siku ya leo na hatimaye kukutana tena hapa. Wana Machimbo, nawakaribisha sana sana katika mkutano wetu. Mwenyekiti na kamati ya siasa na sekretarieti ya kata ya Vituka walioko mbele yenu ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, baadhi yao, na wengine kama tunavyojua leo ni siku ya kazi, lakini bado wengine wanaendelea kufika, nao kwa niaba wanawakaribisha sana. Pia naomba muitambue halmashauri yangu, nikianza na wenyeviti wa mashina kwa kujitambulisha. CCM OYEEE! Vile vile ninayo halmashauri kujua kwa jumla, mkutano mkuu kata, wajumbe wa kuchaguliwa, jumuiya, nikianza na jumuiya ya wamama UWT, mwenyekiti na katibu na wengine wote, naomba UWT mtusalimie, viongozi wa UWT naomba mtusalimie, mama Hashim na katibu wako popote alipo.
CCM OYEEE!
Basi tunayo jumuiya ya wazazi, ninao uzuri wa katibu, lakini mwenyekiti namuona na wengine naomba muwasalimie.
CCM OYEEE!
Vile vile bila kusahau jumuiya yetu ya vijana ambao ndo walinzi wakubwa katika tawi letu. Mwenyekiti wa vijana na vijana wenzako, basi naomba utusalimie. Vile vile ninaye mlezi wa tawi bila kumsahau, tuna mlezi wetu wa tawi ambaye ni Bwana Mustafa Kashakala, tunaomba wasalimie. Ninao makatibu na wajumbe wa kamati za wajumbe wote katika mashina 19, kwa umoja wenu naomba msalimie. Watawi, mwenyekiti tulimkaa mwenezi tulikuwa naye, lakini ameitwa sasa hivi ametoka, ameelekea kazini. Mwenyekiti wa tawi naye yupo kazini. Basi baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe katibu kata ili na yeye aseme mawili kutokana na ugeni wetu. Karibu sana katibu. CCM OYEEE! Kikao nimekifungua. Karibuni sana wanachama, wajumbe, karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, na hii ndiyo Machimbo yetu. CCM OYEEE!
CCM OYEEE! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wajumbe wa halmashauri kuu wale 10 wale, hebu simameni kuone wale 10 wajumbe wa halmashauri kuu 10 wale hawapo wote. Wajumbe wa halmashauri kuu 10 wale hawapo. Wajumbe wa kamati ya siasa wale wanaotoka katika halmashauri kuu wapo? Upo wewe peke yako? Sawa, haina shida. Ila kulingana na hiki chama chetu sisi, na chama chetu sisi kinaongozwa na katiba na kanuni, pia ipo miongozo na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa wingi wetu tuliokuwepo hapa, kwanza nikupongezeni, lakini kama inawezekana tukakosa viongozi wote wale watatu katika tawi letu, hata katibu asiwepo, ina maana mtashindwa kujiprogram mliokuwepo kuweza kuliongoza tawi. Maana yangu ni nini? Wajumbe wa halmashauri kuu tunaweza tukamchagua mmoja akawa ndio yeye sasa.
Kama mwenezi anakuwa yupo, basi yeye anaweza ndo akawa anaweza kueneza pale siasa kwa muda ule, lakini katika masuala ya utambulisho nadhani itakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo na sisi tuliokuwa huko tuweze kujifundisha at least hata tukiwa katika hadhara kama hizi kuweza kuchukua hizi maiki kwa ajili ya kuweza kusema neno. Utambulisho ni jambo la kawaida sana. Tunapomwachia katibu peke yake au katibu hajaweka utaratibu, basi lazima muda mwingine mkae na nyie huko tuseme. Lakini tukiwakosa wote, tunao wajumbe, ni wajumbe wa halmashauri kuu, lakini ndio mabalozi wetu, lakini tunao uwezo na wenyewe kumtafuta mtu mmoja akaja kukaa hapa. Lakini tunaweza tukashuka chini tukaenda hadi kwenye jumuiya zetu. Jumuiya tunazo, wajumbe wa halmashauri kuu wa jumuiya. Hebu wanyanyue. Hakuna. Wajumbe wa halmashauri kuu wa jumuiya wapo? Hawapo. Maana yetu ni nini? Sisi tumekuja tuna mambo mengine hapa na agenda tumekuja nazo sisi, lakini kuna muda mwingine lazima tuwe tuna utaratibu kwa maslahi mapana ya chama chetu. Chama hichi sio cha mtu mmoja, chama hichi chetu sote. Kwa hiyo ikifika muda na wakati, inatakiwa kila mtu aweze kuwajibika kwa nafasi yake. Kama mtu hayupo, tunamtengeneza mtu muda huo huo, na anaweza kushika maiki akaendelea kufanya utambulisho au kufanya shughuli zingine. Hatuwezi kukwama kwa sababu ya mtu mmoja, wawili, watatu kwenye chama. Hili jambo litakuwa haliwezekani. Tuwe makini kwenye hicho kitu. Si tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Yaani kwamba sisi wote tuliokuwa hapa ni viongozi, lakini ndio wafia Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, basi lazima niingie katika utambulisho wetu mara moja. Katika tawi la Machimbo tumeongozana na mwenyekiti wetu, lakini hii ni ziara ya kamati ya siasa tukiwa tumejumuisha na makatibu au viongozi wa secretariat kutoka kata. Baada ya kusema hayo, basi kidogo hebu niwape wajumbe wa kamati ya siasa na wenyewe at least waweze kusalimia. Karibu. Karibu Mubarak Mbezi.
Viva vijana, viva! Apigwe adui apigwe. Kwa majina anaitwa Mubarak Hussein Mbezi, ndiye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata ya Yombo Vituka. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Lakini pia ndiye dada yangu hapa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata Farida Shehu. Samahani, naomba usalimie.
CCM oye! Machimbo safi! UWT moto moto! Uchungu wa mwana hasa mwanamke. Kwa majina anaitwa Farida Shengo.
CCM oye! Lakini pia katika msafara wetu tumeongozana na mjumbe wa halmashauri kuu, salimia kwa dakika moja.
CCM oye! CCM oye! Mbona kama mmelala kidogo? CCM oye! Inapendeza. Mimi naitwa Rashid Daudi Mkuti. Asanteni sana.
CCM oye! Lakini pia tunaye mama wa jeshi kubwa na ndiyo mwenyekiti wa wanawake wote katika kata hii ya Yombo Vituka. Karibu.
CCM oye! Machimbo moto moto! Hongereni sana wana Machimbo, mkutano umeutendea haki. Kwa majina naitwa Mus Manjas, ni mwenyekiti wa UWT kata Yombo Vituka. CCM oye! Machimbo safi! Tuna imani na Machimbo. Machimbo kweli kweli! CCM oye!
Ndio maana tunasema Mama Samia mitano, Mama Samia mitano, ndio mama yetu kipenzi na ndio rais wetu, na tunakwenda kumpambania tena pasi na shaka na shida, atakuwa mgombea peke yake bila shida kabisa. Na sisi tuliokuwa hapa lazima tutoe nguvu nyingi sana na kubwa kwa ajili ya maslahi mapana ya chama chetu kwenda kumpambania mama. Mama yuko sawa, yuko kamili, anapambana kwa ajili ya kuweza kutuletea sisi kila kitu tunachokihitaji kutoka kwetu sana. Fursa tunaziona, lakini pia mambo mengi Mama Samia anayafanya. Ndio maana tunasema Mama Samia mitano, Anapambana kila nchi kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania, maslahi mapana ya wanachama cha Mapinduzi. Lakini mie niliosimama hapa almaarufu naitwa Dudu, lakini jina langu naitwa Musa Maulidi, maarufu kabisa ndio katibu wa kata hii Yombo Vituka, tukiwa sambamba kabisa na mwenyekiti wangu Ahmad Ibrahim Namara. Nadhani atapata muda kidogo na yeye mwenye jambo lake ataongea zaidi. Mimi niseme kitu kimoja, nilikuwa nataka nione tu wajumbe wote, hebu tusimame kwanza. Jamadongo kaa. Sita, saba huku, saba huku, saba, saba. Kikubwa ndio maana tukaanza na wajumbe wa mashine. Inawezekana katibu alituambia kwamba wanaendelea kuja, inawezekana wakaweza wakafanyaje, wakafika kwa wakati au wakachelewa. Lakini nini maana yetu? Silaha kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni mabalozi hawa, na hawa ndio watu wa kuheshimiwa sana, pamoja kwamba kuna baadhi ya zile kejeli kejeli na sisi wenyewe waona kama sio watu wa maana. Nyinyi ni watu wa maana sana katika chama chetu cha Mapinduzi, na nyinyi ndio wanachama namba moja kabisa katika tawi la Machimbo. Ama ya kuwa sisi wenyewe binafsi inawezekana ya kwamba tusimjue mtu aliyokuwa na wewe karibu au majirani zako, wewe ndio utakapotajia kwamba hawa ni wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi au la. Basi na shida, mimi nikupongezeni mliofika, lakini pia tulikuwa tunataka ujumbe huu kila mtu aweze kupata kwa maslahi mapana ya chama. Tunakwenda kwenye daftari la uandikishaji. Daftari la uandikishaji tulikuwa tunategemea nyinyi mliokuja hapa mpo saba, saba mara mbili 14, 140 kamati zenu za ushindi. Sijui wajumbe mmekuja nazo. Mimi ngoja nifanye kidogo video mara moja. Sawa. Zile kamati za ushindi za mzee Madongo zisimame tuzione. Ramadhani Isa, mikono yatakaije hivi juu tuione kidogo. Eti. Wanazeli, Wapsumi, Waliundu, Kondo, Balozi Msau yupo hapo. Kaskasi kaja hapo, Kaskasi hayupo, watu wake wamekuja. Hawa Kaskasi mpo, ubarikiwe sana. Awali ya yote, sisi lengo letu kubwa, mwenyekiti kaja nini kikao chetu ile kimetuleta hapa, lakini kikubwa ni kuweza kuhamasisha juu ya uandikishaji wa daftari la mkazi. Lakini hapa tusije tukachanganya kitu kimoja. Kuna daftari la mkazi, lakini pia kuna daftari la kudumu, yaani uboreshaji wa daftari la kudumu. Kwa sisi sasa hivi tunakwenda daftari la mkazi. Daftari la mkazi maana yake ni nini? Tunakwenda sisi pasipokuwa na kitu chochote kwenda kujiandikisha. Tuliokuwa sisi hapa wote ni hamasa kumchukua kila mtu uliokuwa umemuona yupo karibu yako, twende kwenye daftari yetu. Baada ya kusema hayo, nimpe nafasi mwenyekiti aweze kuendelea na hichi kikao. Zeni baada hapo kama kutakuwa kuna moja mbili tatu, si tupo kwa ajili yenu na tutaendelea kusikiliza katika mkutano huu. Lakini pia baada ya muda mfupi kaingia mwenyekiti wetu wa tawi la wa mtaa Machimbo. Hebu mwenyekiti salimia kidogo kabla sijampa mwenyekiti.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Wasionifahamu, mimi naitwa Rahima Ridadi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Machimbo. Niseme tu kwamba nawapenda wanachama wa Chama cha Mapinduzi kupitia tawi la CCM Machimbo. CCM oyee. Asante sana.
Sisi kwa heshima na taazima nimkaribishe mwenyekiti kwa.
Kwa maslahi mapana, ili mada iweze kuongea kwenye hadhara. Mwenyekiti, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa viongozi na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Machimbo, assalamu alaikum. Naomba mnisikilize vizuri. Miongoni mwa watu mnaofanya nao kazi ya kila siku, waajiri wangu walioniajiri kazi tawi hili walikuwa kati ya 30 au 29. Maana yake wenye viti wa mashina wote, mjumbe wa mkutano mkuu wa wilaya, wajumbe watano wa mkutano mkuu wa kata, kulikuwa na mwenyekiti na katibu wa kila jumuiya inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Yawezekana kwa njia moja ama nyingine, wakati mimi naajiriwa kazi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi au kupata nafasi ya kuchaguliwa, walikaa kwenye vikao vya kamati ya siasa ya tawi lao, wakasema tunaondoka na huyu, zimetosha, hazijatosha, lakini tunaondoka na huyu. Katibu, umewasimamisha wajumbe wa halmashauri kuu ya tawi, wenyewe ni mwenyekiti wa mashina, wako 7. Kwa masikitiko makubwa sijafurahishwa na hiyo idadi katika wajumbe 19. Nitatoa maelekezo hapa kwenye mkutano huu tena magumu kidogo, na nitatoa muda nipate majibu yake. Nilikuja wakati wa kuwasajili wanachama wa CCM. Wako wajumbe waliwajibika kwa nafasi zao, kwa maana wenye viti wa mashina, na wako wenye viti wa mashina walikuwa viburi, wakanijibu hata mimi jeuri, na hapa leo kwenye mkutano hawapo. Leo nitatoa oda, unawaondoa sasa hivi nikisema. CCM oyee! Hawajibiki kwa jamii wala kwa Chama cha Mapinduzi. Sikuchaguliwa mimi kuja kupenda watu, nimechaguliwa kuja kuisimamia katiba ya Chama cha Mapinduzi. La pili, tawi lako linaundwa na mwenyekiti wa chama, katibu wa chama, katibu mwenezi wa chama, wajumbe watatu waliochaguliwa na wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, jumla mnakuwa watano, mnakuwa 6. Tunao wenyeviti wa mitaa watatu, mtaa wa Machimbo, mtaa wa Mzambarauni na mtaa wa Magogoni. Jumla mnakuwa wangapi? 11. Una diwani wangapi? 12. CCM oyee! Wajumbe wa kamati ya siasa tawi la Machimbo naomba wasimame, walioko hapa. Simama. Unaona, simama. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 8. Nasema wako watano, ni hao wawili hao watatu, mimi sijaona. CCM oyee, naomba mkae. Kama kikao kwa mujibu wa katiba mnayoisimamia mimi, kikao hiki haramu, sio kikao halali. Katika 13 hata mkiwa 6 bado kikao haramu. Mnatakiwa mvuke zaidi ya hiyo kitu. 13 kigawa mara 2 bado kikao haramu tu. Lakini kwa sababu ni kikao cha kazi, mimi nakihalalisha kuwa kikao halali, lakini nitasema maneno magumu. Kabla sijasema kile ambacho nimekuja nacho, nitoe oda kwa wajumbe wa kamati ya siasa waliopo hapa. Hatujaja kuoneana, tunatakiwa kuambiana tu ukweli. Chama tunakwenda kwenye uchaguzi. Malengo 12 ya chama chochote cha siasa ni kushika dola la kwanza, sio kupendana. Mimi sikuja kuwapenda watu wa Machimbo. Nimekuja kuhakikisha kuwa Chama cha Mapinduzi kinashinda. Tunashindaje tukiwa na watu wavivu? Na kitu wazazi wanajua. Ukisoma katiba, malengo 12 ya chama chochote cha siasa duniani, moja ni kushika dola.
Hatuwezi kuwa na watu wazembe, lazima tuwe na watu wakakamavu wa kweli. Mama Sara Mkisi hapa yupo? Kasikasi yupo? Wajumbe gani wampungua? Taja moja kwa mdomo wako, wataje mmoja mmoja.
CCM
Oye.
Kwanza kabisa, kwa masikitiko makubwa, tarehe 10 mwezi wa 9 tulipoteza mjumbe mmoja wa shina namba 9, Fadhila Moshi. Kwa hiyo hata 40 hatujaifikia. Kwa hiyo katika hilo tumebakiwa na wajumbe halali 18. Eneo lake sasa hivi linashikiliwa na Mzee Kondo, katibu wa shina, mwenyekiti wa shina namba 14, na Rashidi Ngonyani, mwenyekiti wa shina namba 6. Mama Kitenge anaumwa, presha imepanda. Muda si mrefu nimetoka kuongea naye, amesema hali sio nzuri, wamemwambia apumzike. Sina taarifa ya Sara Mkisi, sina taarifa ya mjumbe Kasikasi. Nilikuwa na taarifa ya Abubakar, lakini kama nimemwona ameshaingia. Rema Dirunga naye ameshaingia, ambao kidogo walikuwa wamechelewa. Ismail Mdeda ameenda kufuata viti ule kule na kuja. Kwa maana hiyo wajumbe wangu ambao wamepungua hapa, Ramadhani nani? Aye, Sangama ametumia message na yuko kazini. Nafikiri ni wajumbe wao tu. Na kuna mwingine hakuna. Na Steven Makwenya shina namba 9, namba 8 na yeye yupo kazini, ameshindwa kuhudhuria, yuko nje ya mkoa leo. Kwa ameshindwa kuhudhuria. CCM oyee.
CCM oyee! Unaweza kutoa hukumu kwa watu wasiokuwa na hatia. Ulishindwa kutoa taarifa kama katibu wa tawi, ndio kazi yako. Sasa na wahukumu watu wafuatao. Siku tatu nataka nipate mabadiliko ya mashina hayo. Mmoja ni Kasikasi, futa ujumbe, weka mjumbe mwingine. Kamati ya sasa mmenisikia? Kasikasi, futa ujumbe wake, nataka mjumbe mwingine pale. Kazi hamna, shughuli haipo. Kuna vibaka ashughuliki na kazi za chama, ukimwambia hasikii, na kwenye vikao vya Chama cha Mapinduzi hai. Futa ujumbe wake sasa hivi, naelekeza kwako.
Asante baba.
Kuanzia sasa kwenye chama changu, katibu, futa hilo jina Kasikasi, nifute ujumbe, atafute mjumbe mwingine, hata katibu wake mpe ujumbe. Hatuna wakati wa kusubiri. Mama nani unasema? Mama Mkisa atakiwa nitathmini. Kikao cha kwanza sijawahi kumwona, akitathmini. Kama hahudhurii kikao kingine na yeye futa. Tunakwenda kwenye kazi. Kazi hii si kazi ya kuhurumiana. Tulikuwa kwenye kikao juzi, wanasema mwenyekiti wa mkoa amesema tukishindwa Vituka mtaa mmoja atangulie mwenyekiti wa wilaya. Mwenyekiti wa wilaya akaniambia, mna mara nikishindwa mie, wewe ukishindwa unatangulia wewe. Mimi kutangulia sitaki, nataka mtangulie nyinyi. CCM oyee! Tumekubaliana hapa, yako mambo lazima tukubaliane. Katibu ameniibia maneno, amefanya basha. Mzee Moyo, naomba usimame. Wasimame watu wako wale wajumbe kamati ya ushindi, watu 20 wamekuja wangapi? Wasimame, usiwaite, wasimame wenyewe, si mmekubaliana? Tuwaone watu wa Moyo, watu 20 hapa wamekuja wangapi? Wasimame wenyewe, usiwataje kwa majina. Watu wote wa kwa Nyundo, ile kamati yake watu 20. Wewe uko kwenye kamati ya ushindi ya watu 20? Na? Una?
Yeye ni mwanachama.
Si umetudanganya na wajumbe wako. Kamati hapa hakuna, urudi ujipange upya. Naomba ukae mzee Mungu. Ramadhani Isa watu 20 nataka. Simama. Kamati ya ushindi watu 20 wako wangapi hapa? Wako huko hakuna. Yuko.
Unaijua? Na? Nasema? Ifahamu. Katibu, una kazi ya kufanya. Naomba ukae na watu wako wakae. Ina maana tuna watu 20 hewa kutoka kwenye kila shina. Kamati ya siasa ya tawi hili hamjajiridhisha kazi mnayoifanya. CCM oyee! Machimbo mjipange vizuri. Mimi siwezi kusema Machimbo mko sawa sawa. Wanachama wako sawa sawa, lakini kamati ya siasa ya halmashauri kuu hamko sawa. Na ndio maana huu mkutano nimekuja kuuficha huko. Mimi tutegemee tukikaa pale pale kwetu. Lakini pale sasa kimekuwa kituo cha kuchomea mabasi. Haikubaliki na haitawezekana tena kuchomea mabasi pale. Ile gereji pale mimi sitaki itoke. Siku 15 gereji pale hakuna. Gari inalala inatoka, sio kuchoma magari pale, sio kituo cha kuchomea gari pale. Huwezi kumleta mwenyekiti wa wilaya kwenda kujificha huko wakati ofisi yake iko pale, alafu kuna nafasi ya kuishi watu. Haitawezekana hata kidogo. Siku 15 kutoka leo. Leo ni tarehe ngapi katibu? Tarehe 2 mpaka 17 pale nikute peupe. Sitaki gari. Gari lale, ikimaliza kulala gari itoke. Uwanja ule mweupe, tunataka kufanya mazoezi ya faragha sisi. Sasa hapa tunaweza kuongea faragha hapa, kila mtu asikie. Hawa wanasikia wanatega huko, hawa wanasikia kule, wanasikia. Kama tunahubiri Injili hapa. Zamani kulikuwa kuna kanisa. CCM oyee! Nimekuja hapa sio kwa maana ya kuzungumza maneno makali kama haya na maneno magumu, hapana. Nimepewa nafasi ya kusimamia chama chetu, lazima nikisimamie ipasavyo. Lakini chama hiki kikishindwa, tutakimbiana. Ya kwake mnamala hiyo, ya kwake loda hiyo, si ndo alitaka. CCM oyee! Tuna wenyeviti hapa watatu. Mtaa huu wa Magogoni unaundwa na mwenyekiti mmoja tu. Hao wenyeviti wengine wanaibia ibia, lakini mwenye mtaa wake hapa ulimpa taarifa katibu? Ha? Mimi naye nani mpokee mwenzake? Akija mwambie ishie pale, arudi huko anakotoka. Ndio utaratibu. Mwenyekiti yetu atakayeingia sasa hivi wa serikali ya mtaa, mwisho wake pale au kule, hapa atakiwa mtu kuingia tena. Mimi siwezi kumpokea mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nidhamu hawana hao. Wakati wao umefika sasa. Ndio bosi. Siwezi kuwapokea watu walioko chini yangu, si sawa hata kidogo. Wanachama wa kawaida nitamheshimu, nitampokea, lakini hawa viongozi wenzangu ambao na mamlaka nao hata kidogo. Haijakaa sawa sawa. Tufike pahala hawa viongozi ndio maana hata wenyeviti wa mashina hawawaheshimu. Mwenyekiti wa shina kwenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa anaonekana kama kapuku. Hii haiwezekani, haikubaliki hata kidogo. Mwenyekiti wa shina anatakiwa kuheshimiwa. Leo tuko hapa, viongozi hawa, wanachama hawa, wenye chama chao, waliotumwa na wenye chama chao wako hapa, wako hapa, wamekuja kufanya mambo ya chama chao, lakini ukienda kwa ofisi yao wanaonekana kama hao kapuku. Hapana, hao ndio wenye chama chao, ndio wenye serikali yao. Serikali oye! Kataeni kabisa mitaa hii mitatu, na sio mitaa mitatu yote. Nikupee namba yangu ya simu kabla sijazungumza kile ambacho nimekusudia. CCM oye! Namba yangu ya simu ni hii: 06, nianze tena. Namba yangu ya simu ni 0653 73 33 38. Nirudie, 0653 73 33 38. CCM oye! Wasiwakwaze viongozi hawa.
Wakiwakwaza nipigieni simu hata usiku. Mimi simu yangu kama gari ya jeshi huwa haizimiki. Tawi la Machimbo ni tawi kubwa sana, watu hamjui tu. Limetoa viongozi wengi wazito. Hapa kuna mwamba mmoja Mustafa Kashakala kasimama. Hebu asimama watu wakufahamu. Hapa huyu mwamba katoka kwenye tawi, ndio mlezi wa Chama cha Mapinduzi kwa tawi hili. Lakini kwenye jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ile inaitwa jumuiya ya wazazi, na sisi chama pia tunamtegemea. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Yombo Vituka kujengwa kwa haraka, ametusaidia milioni 2. Kashakala oye! Waliobaki wote wanauguza vidonda vya maumivu, lakini Kashakala si tunaye. Nakushukuru sana brother. Tawi hili limetoa diwani wa Chama cha Mapinduzi Fulgence Liza. Hapa hajafika, akifika hapa wewe mwisho pale. Mimi simpokei hapa brother. Udiwani tutakutana kule ofisini kwake. Hapa akija hapa mimi ndo mwenyekiti. Yeye mjumbe tu. CCM oye! Sasa nirudie katibu. Kasikasi ujumbe online. Yaani hayupo, futa. Mama Mkisha jitasumeni. Kikao kijacho sijamwona yeye, futa. Bila kumhurumia. CCM oye! Nikushukuru mwenyekiti wa Machimbo uliokuja na kupongeza sana. Japo umetoka msibani ndio maana nguo nyeusi, wasije ukasema umevaa nguo za msiba, kumbe wajui kama umefiwa na kina babako mdogo juzi. Niende kwenye hoja moja kwa moja leo tulete. Sisi leo hapa tumekuja, hatujaja kuulizana habari ya mtaro, habari ya madarasa yamejengwa vibaya, habari ya mwenyekiti madaraja, mwenyekiti aliahidi kuleta kifusi. Mimi leo sitaki. Ni ajenda yangu moja tu wakati huu ukifika. Na wala sio kumsuta katibu, bora nisute mimi nitakuwa na majibu, lakini katibu msimsute. Na wala msimulize mwenyekiti wake yuko wapi, kwa sababu hajatoa uzuri wa mwenyekiti wake. CCM oye! Vitu vyote niulizeni mimi ndio kiti. Nataka niwaambie sisi leo tumekuja, ajenda yetu ni moja tu. Ajenda yenyewe ni uchaguzi. Kama tunavyofahamu wana CCM wote kwa umoja wetu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tukiwa tunaamini kuwa tunakwenda kupata viongozi. Mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa wenyeviti wetu wa mitaa mitatu ambao wanahusika kwenye Chama cha Mapinduzi kwa tawi la Machimbo, kwa maana ya Machimbo, Mzambarauni na Magogoni. Sisi kwa umoja wetu wajumbe wa halmashauri kuu ya kata na wajumbe wa halmashauri kuu za matawi tumewakuta viongozi hawa wameshachaguliwa tayari. Sisi wote ni wapya. Tumekuta mwenyekiti wa Magogoni na wenzake jumla yake wako 6 kutoka Chama cha Mapinduzi. Hali kadhalika Machimbo na Mzambarauni. Tutaonekana sisi viongozi wa ajabu sana. Hawa viongozi kama hawakurudi, watakiwa warudi viongozi hawa kupitia nembo ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama si wao, lakini Chama cha Mapinduzi kinatakiwa kushinda. CCM oye! Wakati huu wa uchaguzi mtu mmoja tu ndio anaweza kusema mitano tena, kuanzia mbunge, diwani, mwenyekiti wa mtaa, mjumbe wa serikali ya mtaa, kuna mitano tena. Mitano tena kwa Mama Samia. Waliobaki hao wanagombea. Wakati ukifika fomu zikitangazwa, kila mwenye nafasi akachukue fomu. Tutachujana baadaye kwenye vikao. Baada ya kuchujana, tunatakiwa tupate viongozi wa sisi. Viongozi hao watapigiwa kura za maoni, mikutano ya ndani, vikao vitafanyika. Na baada ya kumaliza vikao vya ndani, tutakwenda kwenye vikao vya nje. Tunatakiwa tuende tukiwa na wana CCM waliojiandikisha kwenye daftari la mkazi mpiga kura wa mtaa husika. Ukiwa unaishi Machimbo, utajiandikisha kwenye mtaa wa Machimbo kwenye daftari la mpiga kura, daftari la mkazi. Ukiwa Mzambarauni utajiandikisha Mzambarauni kwenye daftari la mkazi.
Ukiwa Magogoni utajiandikisha Magogoni kwenye daftari la mkazi. CCM oye! Katibu alisema mwanzo, akasema huendi na chochote, huendi na chochote, unakwenda wewe na sura yako na nguo yako vizuri, ukiwa na akili timamu. Mimi naitwa Ahmad Ibrahim Mnamala, kabila yangu Makonde. Sawa, hizo makabila mimi nasema tu kwa sababu mimi Makonde. Watakuita majina matatu, utasema umri wako, utaandika pale. Baada ya muda mfupi baadaye utakwenda kuhakiki jina lako ukutani lipo. Siku ya tatu, siku ya nne utakwenda kuhakiki jina lipo. Lipo. Unapata nafasi ya kwenda kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa unayemtaka, mjumbe wa serikali ya mtaa unayemtaka, yule sio mtaka wa chama kingine, lakini wa CCM wewe mchague utakao umtaka. Wewe fumba macho, piga tiki pale kwa CCM. CCM wewe. Unajua sisi kule kwetu wakati wa zamani mtu anakuja, wewe nani? Mimi Makonde. Watu wamezoea Makonde ni yule mwenye chai, lakini mimi sina chai, lakini mimi Makonde. Lazima ufike pale ukubali kabila. Umekubali kuwa mwana CCM, hata kama mwenzako una ugomvi naye, CCM kwanza mtu hapa kwa msema CCM kwanza mtu huku CCM oyee! CCM oyee! Kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Amina Nasoro Tindwa, alikuwa katibu wa CCM tawi la Vituka. Mama Tindwa mimi nilikuwa simpendi kabisa kabisa, Mngoni halafu kwa kabila Wangoni Misawe. Sasa mama yule pia tuelewani hata kidogo, hasa ukiingia kwenye masuala ya fedha, hafai, anaiva, anakuwa mwekundu kabisa, sio akijani tena mwekundu. Lakini mama Tindwa ukimpa kazi ya CCM, mwambie shika hii bendera, kaletea wanachama wa Kibaha 2000, nenda kwa mguu, anakwenda Kibaha na arudi wanachama 2500, kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kaambia nakupenda kwa chama chetu, lakini mimi na wewe kule hapana. Lakini kwa CCM, CCM oye! Sasa mtu anayefanya kazi vizuri ya chama chetu tunatakiwa tumpende, tumheshimu. Niwaombe wenyeviti wenzangu wa mashina, maana mimi ni mwenyekiti kama wewe mzee Liundo na wenzako, mimi mwenyekiti na nyinyi wenzangu wenyeviti, tunapokutana tunaitana wenyeviti wote, tuwapende wenzetu, sio wanakuja tunawaambia maneno ya kiburi, haipendezi. Na tuheshimu mamlaka, tuheshimu viongozi walioko juu yetu, ndio wote. Sio katibu anaagiza alafu unapingana naye, kamati ya siasa inaagiza alafu mnapingana nao. Hapana, umekosea wewe, holani haupo tu. Sisi moyo tumewaita leo tukubaliane. Wazee wetu hapa, kuna watu wa dini, wazee wa kanisa na waona, wazee wa msikiti na waona, tukubaliane leo. Wale wazee wa makanisani, wazee wa misikitini, turudi twende tukawahamasishe wenzetu, daftari la mkazi linapokuja tukajiandikishe. Tukiwa tunajiandikisha, tukipigie kura Chama cha Mapinduzi. Naomba mtuamini kwenye chama chetu, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah yale mazuri tuliyoyafanya mengi, lakini muda hautoshi. Inawezekana wenzetu hao wenye viti wa mitaa pamoja na mheshimiwa diwani hawakufanya mikutano ya hadhara kuwaambia Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake imefanya 1, 2, 3, 4, 5. Inawezekana hawakufanya kwa sababu ya mapungufu yao. Inawezekana ni mapungufu au kutokujua wanachokifanya. Sasa mimi nimekuja tukumbushane tu, tukiamini chama chetu. Bahati njema mimi sio mwalimu sana, lakini kidogo nina idea ya kujua. Nitaendelea kuwakumbusha wenzangu ambao nitawachagua baadaye, hasa mwezi wa 11. CCM oye! Tunawapataje viongozi hawa? Sisi tunatakiwa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Leo watu na mambo mengi ya kuzungumza. Hata Mungu alisema kwenye vitabu vya dini, hasa wenzangu wale wa Kristo walisema sio fanya kazi na asile.
Sasa wale wenzetu wa vyama vingine hawajafanya kazi, sisi tumefanya kazi ya kusaidia nchi hii, Chama cha Mapinduzi na serikali yake, tutafanya kazi vizuri. Tuacheni tuendelee kuongoza Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Niwaombe sana kwa kipindi hiki, wala CCM wenzangu, si jambo jema kunyosheana vidole. Kama liko jambo linalohusu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nenda kwa mwenyekiti wa tawi, mwambie mwenyekiti, pale mwenyekiti wako amekosea, mjumbe wako wa kamati ya siasa ana 1, 2, 3, kwa wakati uliopo mwambie ajirekebishe. CCM oye! Na ndio maana nikatoa hoja, hakuna ofisi yote ya serikali ya mtaa ukienda ukiomba 2000 ya barua usitoe, afu niambie mimi tashughulika nao. Ukiomba 2000 ya barua na mwenyekiti ama mjumbe au afisa mtendaji asubuhi hayupo huyo, fomu zao zinapitia kwangu. Katibu, ukisikia mjumbe wa serikali ya mtaa kala 1000 ya mtu apeleke kwenye vikopo, lete jina, akigombea jaribu kabisa. CCM oye! Sisi tumekuja kuhamasisha wazee, kuhamasisha daftari la mkazi tukapige kura. Niwaombe katika kuboresha hili daftari letu la mkazi, kama iko hoja ambayo unaona kama hii tukiisema hapa tutapata wapiga kura wengi, kwa maana njia moja au nyingine kuwashawishi, basi sasa niseme karibuni, niambie, lakini msinisuti. CCM oye! Msinisuti, lakini tusiulize maswali mengi. Wa mtaa mbona aliahidi pale atajenga ofisi ya serikali ya mtaa haijaisha, kituo cha polisi hakijaisha. Mimi sitaki habari hapa. Leo jambo moja tu ni uchaguzi, kuhakikisha kuwa wana CCM wanajiandikisha kwenye daftari la mkazi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na wakaribisha wote. Kama kuna mtu mwenye hoja, karibuni sana.
Mnifafanulie kuhusu kamati ya ushindi ya watu 20. Sielewi imeanza lini na inakuwaje. Hapa.
Siko mbali na mjumbe aliyeuliza swali, ni kwamba kwa sababu tumeanza kuhamasisha muda mrefu, lakini watu kwa sababu huwa wanajisahau. Kama leo nimewapigia simu watu wa kutosha, sasa sijajua, ndio maana hawakuelewa, ndio maana hawakusimama. Kwa kama wapo, naomba tafadhali wasimame.
Kwa Mzee Kondo wako wangapi? Hao watu wako wako wapi? Hiyo kamati yako watu 20. CCM oye! Baadaye tutatoa elimu ya hawa watu 20 wanapatikanaje na kazi yao ni ipi. Tunaendelea pale mbele.
Jina langu naitwa Mfaume. Tunataka tujue kwamba tumeandika CCM kupewa kadi, mpaka sasa hivi hatuelewi tutapewa lini ili tupate ufumbuzi, kwa sababu tupo tumekaa tu hatuelewi tutapata lini.
Mimi naitwa Bachard Ramtoga toka shina la Mama Kitenge. Mama Kitenge hajisikii vizuri, ametuambia na akatuhamasisha tuje hapa. Mwenyekiti, nakushukuru kwa uliozungumza hapa, na umezungumza kitu kimoja kuhusu Bwana Kashakara, watu wanaosaidia kujenga chama ni watu muhimu sana, na mimi nampongeza jamani. Bwana Kashakara, nakushukuru sana, umetuonyesha njia. Lakini mwenyekiti, swala la ushindi sio swala dogo. Swala la kupata ushindi sio kwa sababu CCM ni chama tawala basi tukae tu tutegemee watu watakuja tu kupiga kura. Hapana. Mwenyekiti, mimi na wazo, kwa kuwa wajumbe wetu wa mashina wapo na wanaongoza nyumba sio zaidi ya 15 20, wanasema hadi 40, lakini napendekeza wajumbe wetu wa mashina wapite nyumba kwa nyumba kuhamasisha katika watu wake.
Hakikisha wameandika na kuhamasisha siku ya kupiga kura wajitokeze wapige kura, tupate ushindi wa kishindo. CCM oye! Asante sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mjumbe kauliza kamati ya ushindi ya watu 20 inapatikana vipi? Natumaini kwamba siku zote sisi kama kata tunashusha maelekezo kwa katibu. Katibu anashusha maelekezo kwa vikao, anawaita baadhi ya mabalozi, anawaelezea kile kitu ambacho kinachohitajika kufanya kwa muda ule, limadi waweze kukifanya kwa weledi zaidi. Kamati ya ushindi inapatikana hivi: tulitoa maelekezo kwa kila mwenyekiti wa shina au balozi atafute watu 20 ambao ataweza kufanya hamasa kwa ajili ya kuweza tupate nafasi au tupate watu wengi wa kwenda kujiandikisha katika daftari la mkazi. Lakini pia hiyo kamati itaendelea mpaka kwenye daftari la uboreshaji wa daftari la kudumu ambao litakuwa mwakani, lakini pia mpaka kwenye ushindi wa 2025 wa Samia. Tuliwaambia waende wakakae, kwa sababu hata wenye wa mashina wanatakiwa wakae vikao katika maeneo yao, wafanye vikao, waite wananchi wanaoongoza katika zile nyumba zao 50 50, lakini pia waangalie wale watu maarufu waliokuwepo pale, watu ambao wanajua kabisa wanaweza wakafanya hamasa. Basi katika kikao kile, aidha au yeye mwenyewe binafsi mkakubaliana niye kama sehemu husika ya mjumbe yule fulani na fulani, tukiweka hapa kwenye hamasa wanaweza kusaidia. Tuliwapa majukumu wafanye kwa uwezo wao, kwa nafasi yao, na sisi limadi waweze kutuletea zile karatasi. Lakini mimi niwashukuru kwa tawi la Machimbo. Natumaini hapa mwenyekiti aliyosema lile kwamba kwa kasikasi utaratibu uendelee, mimi mwenyewe nilikuwa naunga mkono hilo hoja mwenyekiti, kwa sababu hata sisi watendaji ugumu tunauona kwa kasikasi jinsi halisi ulivyo, na ndio mtu ambaye hadi sasa hivi sijawahi kupata mimi karatasi yake ya ushindi. Lakini wapo wengine hawajaleta, wamekaa nazo, lakini wengi wao wameleta zile kamati za ushindi, na wengine walipata muda wa kuweza kunikabidhi mimi moja kwa moja. Lakini sasa tukianza kuulizana maswali hapa ndo kwenye sintofahamu. Inawezekana nguvu nyingi wanatumia wakiwa peke yao ndani, wanaandika yale majina. Tukisema ningekuja nao leo sengine ingekuwa aibu sana na kuuliza bwana mjumbe, afu na kuona wewe upo kwenye kamati ya ushindi, afu hapo umeuliza swali. Si tumeelewana vizuri? Inawezekana nyinyi mliokuwa humo mpo katika zile kamati za ushindi, lakini hamjijui. Ina maana wajumbe kama walikuwa wamechagua, walitakiwa sasa wenyewe waweze kushirikisheni kwenye vikao, ujue wewe upo sehemu gani ya ushindi. Sasa haya makaratasi wamekaa nayo, na mimi sijajua, mmenipa akili moja. Vikao vinavyokwenda yale madokumenti kwa sababu ninayo na mimi nitakuwa natembea nayo. Sasa vikao vinavyokuja mbele, kwa kifupi naweza akasema kazi wanayo. Tukiita kamati ya ufundi ya ushindi, alafu watu baadaye mjumbe fulani kamati ya ushindi, alafu mimi nitasoma majina fulani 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 fulani, unaweza kuta waliosimama na waliokuwepo, wengine hawajasimama, wapo kwenye kamati ya ushindi. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba tumekosa utaratibu wa vikao katika maeneo yetu husika. Lakini maana yake sisi vikao ndio vinasababisha chama kuwa imara na jumuiya zake. Lakini viongozi wengi hawafanyi vikao, na tukisema tuanze kufuatiliana kwenye vikao, inawezekana sio kasikasi tu, wengine wapo hapo wafyatua. Sasa huku tunapokwenda masiara tumeweka pembeni kabisa, tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi. Muda wote, saa yote atatoka mtu, katibu wake kama yupo, atafanya ile kazi, na sisi hatuwezi kumwogopa mtu yoyote. Tukikufyatua, ukitaka kwenda kwenye chama chochote nenda, na sisi tunahakikisha lazima tushinde hivyo vyote vile. Haiwezekani Kila siku hawa na wenyewe wana akili timamu tuliokuwa nao, hata hawa waliokuwepo, nafasi yako uliokuwa nayo wewe mjumbe au mwenyekiti wa shina, hawa pia wanaweza. Tunaweza tukawabadilisha wao wakawa wewe na wewe ukawa wao, ili mradi jambo hilo lifanyaje liweze kwenda. Hili jambo kubwa, sio la masiara wala sio la mzamzaa kabisa. Tunatoa tena nafasi, nendeni mkaziboreshe zile kamati zenu za ushindi. Inawezekana, hatuwezi kukubali sisi kupata aibu. Kiongozi kutoka wilaya akitaka sehemu tawi la Machimbo mmoja ya mtu tunamleta kwako bila kuangalia, na ndio walivyo hivyo. Nadhani kikao tulikuwepo nyewe wajumbe, nadhani mwenyekiti. Tuna mlezi wetu Epi Nasirika, mjumbe wa kamati ya siasa wilaya, alisema atashuka huko tawi kwa tawi. Jamani, msishangae kama Kinana aliweza kwenda kufanya kikao na wajumbe Rufiji tena katika masehemu yao, hivyo leo inashindikana vipi Mtemvu akaja hapa kuja kufanya kikao chini huku kwetu sisi? Jambo linawezekana. Kwa hiyo ili mradi msiweze kupata aibu wajumbe, hebu kajipangeni na watu sawa sawa, mkajipange na watu sawa sawa. Hao mbona waelewa? Hebu kama ina shida, chukua wale watu wako wachache, afu watengenezee wale kamati ushindi. Mimi nilikuwa nategemea ungeniambia bwana mimi hadi 7 na 18 na 17, ina maana katika hamasa ndio unaona walikuwa wamekaa vizuri. Sasa tutoe angalizo moja, tunakuombeni kwa heshima na taazima, muende. Inawezekana kwa nafasi zetu siku ya uandikishaji sisi hatulali mpaka muda huu, wakifunga kule tunaenda na sisi kufanya tathmini yetu. Inawezekana na nyewe wajumbe mkawepo, au zoni kwa zoni tutafanya hiyo tathmini. Si tumeelewana? Tukikuchukua tukikwambia leo, mimi nikiambia wajumbe hapa, simama, hebu nipe kamati yako, kamati yako ya nani, unaweza kukutana afu mjumbe kamweka mwingine mke wake, mwingine kamweka mtoto wake, ndo kamati ya ushindi, katibu wake ndo kamweka sijui nani. Yani wajumbe muda mwingine wana vitu vingine havijakaa vizuri sana kwenye maeneo yao. Mchukue mtu ambaye anaweza kukusaidia. Sasa leo ndo wewe kesi imekuja, anaoamua ile kesi, mjumbe ndo baba, mama ndo katibu, mjumbe wa kamati mtoto. Sasa hiyo unaamua kesi ya familia au unaamua kesi kwa ajili ya wananchi wako kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi, au wewe kama balozi wa sehemu husika ambao namba moja unaweza kuwakilisha serikali za mitaa? Haya mambo si tunaona sana. Nendeni mkabadilike, mfanye kazi, mfanye kazi ya chama. Mama Samia nyewe wote anakujueni, na natumaini alishawahi kukuteni siku moja Mama Samia mkaongea na watu mbadala wake. Kwa hiyo kama mnajulikana mpaka kwa Mama Samia, tulikuwa tunakuombeni rudini mkafanye kazi. Sasa hivi gari hii ndio shawaka na haiwezi kuzimwa mpaka tunahakikisha tunachukua mitaa yote mitano. CCM oyee! Swala la pili, swala la Mfaume. Mfaume anasema kwamba tumejiandikisha lakini aliliwa tumepata kadi ya elektroniki. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mshukuru Mama Samia. Mama Samia ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Walikaa kwenye vikao vyao wakaona ule ubadilifu uliokuwa unatoka wa kadi. Kadi ninazo mimi, miwe sikupi jumbe upate, una miaka 5 utafuta kadi ya CCM hujawahi kuipata. Wakaona hata tuna wanachama wengi, sasa kwa nini wanakosa kadi? Wakaleta lile zoezi la uandikishaji wa kadi za elektroniki. CCM oyee! Natumaini kama umejiandikisha upo kwenye foleni, tusubiri hizi kadi zitakuja taratibu, wala pasipokuwa na shida. Lakini wakati tunaenda kuwachagua wenye viti wetu na wale wajumbe wetu wa serikali za mtaa, kama una kile kikaratasi, natumaini kile kikaratasi ndio kadi yako. Sasa hivi nikikuangalia kwenye mfumo na kuona wewe upo wanajumbe na vijana tunao. Kama umepoteza basi inabidi uje haraka sana kwa balozi wako utafute ile namba aweze kukupatia, ili mradi tushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi vitu vikishakuja usiwe na shaka wala na hofu, vitafika kwa katibu, tutashusha au wenye viti wenu watakuja watazichukua, watakuleteni nyie. Hili jambo letu sisi kama sio la wale wenzetu. Unafyatua leo, baada ya siku mbili unafanyaje? Unapewa ile kadi yako. Kadi yetu sisi ina ubora mkubwa sana, una uwezo wa kuweka milioni 10 ile kadi yetu sisi. Lakini pia treni ya mwendokasi ishaanza. Ukiweka hela zako wewe unachokifanya ukienda pale una swap pap, unafanyaje?
Unapita unaondoka, wala ufanyaje, wala huendi kupanga foleni, wala uingie kwenye mtandao, weka kadi yako leo unaitumia. Kigamboni tutaitumia, lakini baadaye tunaweza kutumia hata mabasi ya mwendo kasi. Lakini ile ndio kitambulisho chetu sisi kwa maslahi mapana, kuweza kutambuana moja na mbili na tatu. Kinachokuja itafika stage tutaitana kwa majina ya kadi. Tunaomba kadi yako, pita huku kachukue kinachofaa, utoke mlango kule uende. Maana kuchagua kuchukua ile kadi, hatuwezi kuyaongea mengi, ina mipango mikubwa sana. Hata mama nadhani wenyewe wanajua, ndio maana tunasema chukueni. Itapofika muda na wakati tulie wote kwa kilio kimoja, ili mradi tuweze kufanyaje kusaidiwa. Wenyewe wanasema kilio cha wengi ni tukilia wote, basi tutasikilizwa kwa wote na mambo yataenda sasa. Baada ya kusema hayo, mimi nasema maswali mawili yamekaa vizuri mwenyekiti, naona ile moja itakuwa lako. Asante sana.
CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Kashaza njoo. Simama hapo hapo, nusu nisogelee. Wewe mjumbe wa serikali ya mtaa, eh? Mtaa gani? Unagombea ugombei? Unagombea. Maelekezo ya kitu umeyasikia? Nimesema? Nikupe mic. Sema basi. Ndio. Ndio. Ukitoka kesho ni pale ofisini saa 4:30, wewe na mwenyekiti na afisa mtendaji mnipigie simu, mmefuta jina la Kasikasi pale, sio mjumbe tena. Umesikia? Saa 4:30 kwa saa, ikifika saa 5 na wewe usichukue fomu. Ndio maelekezo ya kiti. CCM oyee! Kugombea oye! Haya ndio maelekezo ya kiti. Sasa niwaambie, Mheshimiwa, umesema neno zuri sana, na ndio maana ya kuwaita wenyeviti hawa mashina japo hawajaenea hapa. Kinachoendelea, wameshtakiwa watu watatu kwangu: mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi na katibu mwenezi wa tawi la Machimbo. Wanachama nyinyi mko vizuri kabisa. Hawa wanashtakiwa kwangu kwa sababu nimekuja kuona kwa macho hawafanyi kazi vizuri na wajumbe wao wa halmashauri kuu. Wajumbe wa halmashauri kuu, kazi tuliowaitia hapa leo wasikie dhumuni la Chama cha Mapinduzi. Wajumbe wa mashina wanaagizwa kwenda kufanya kazi gani? Mnafanya? CCM oyee! Je, wenyeviti wenzangu wa mashina, mnawakumbusha wenzetu vikao kwenye mashina yetu? Mnaishi, mnafanya nao vikao? Mzee Ngonyani, Mzee Ngonyani yupo? Eh? Hapa Ongoni wako ngapi? Moyo simama. Kazi kweli kweli. Vikao kwako mara ya mwisho ulifanya nini? Sema hapo hapo bila bike. Sema hivyo. Eh? Muhtasari uleta makatibu. Eh? Hamna kikao ujanja ujanja. CCM oyee! Tufanye vikao na wenzetu hawa. Unajua bibi yangu anaitwa Bi Fatuma alisema mtoto anaanza kusema akiwa na miezi 6. Neno la kwanza anaanza kusema mama, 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 alafu mama anamfundisha mtoto sema baba, baba, anamfundisha. Sasa wana CCM wengine wanakipenda chama chetu, lakini kama hakuna vikao, ukiwaambia CCM oyee wananyamaza tu, hawajui CCM oyee. Tuwakumbushe kwa maana ya vikao. Wakisikia kikao cha CCM, ukimwambia CCM oyee, anasema CCM oyee. Akisikia CCM uko wenyewe wanakuja, ndio hao wanakuja hapa leo, wamejazana kwenye chama chao, si watumishi wao. Tusilinge kwa sababu tumevaa magwanda haya, hawa ndio wenye chama chao. Moyo wao wakisema ubaki unabaki, wakisema utoke unatoka. Hata mimi nitatoka tu. CCM oyee! Kwa hiyo hoja ya vikao, mimi ndani na wagombea wenzangu wa miaka kibao, Na mgombea Kashakala. Kashakala simama, sio kusimamisha kila wakati hapana, simama tu. Ndio taratibu. Huyu jamaa tuligombea wote, lakini Mungu akasema zamu hii zamu yangu. Yawezekana akapewa kijiti sehemu nyingine, sio lazima kwenye kiti hichi. Mama Dirunga simama. CCM oye! Huyu bwana mimi nimegombea naye mara mbili kwenye nafasi ya kiti. Naye Madirunga nimegombea naye mara mbili, huyu hapa nafasi ya kiti cha CCM kata ya Umoja. Neema Rajabu eh? Okay, mimi nimekosea jina kidogo. Kuhakikisha kuwa tunashirikiana, tunashikamana, tupendane. Lakini kikubwa chama chetu ni vikao, na vikao kwa mujibu wa katiba. Kuna vikao vya katiba na kuna vikao vya dharura. Hapa kuna kikao cha katiba, hii ni dharura, ndio maana tunakwenda hivyo kama kijiji. Lakini ingekuwa kikao kwa mujibu wa katiba, hapa kikao hakuna. Wewe kesho asubuhi umekuta kwenye maadili, kesho kutwa naona lamba barua kama alivyo lamba Kolimba kwenye mchanga kwa heri. CCM oye! Sasa niseme baada ya kusema haya, nilikuwa nataka nipate wamama wawili waseme maneno na wazee wawili waseme neno kwa maslahi mapana ya chama chetu. Mimi simchague mtu, ajitokeze tu mtu aseme neno, hata kwa dua tu. Karibu.
Kwa majina naitwa Masuti Saidi, mjumbe Mbeda. Katika zoezi la kuchukua hivi vitambulisho nini kadi za wanachama, kuna wengine zoezi halijawakuta. Watu hawa mtawasaidiaje? Hilo moja. Mbili, katika hiki kikao ni mara yangu ya kwanza, lakini hapa naona asilimia nyingi ni watu wazima wengi, vijana sioni. Chama ni vijana. Mimi hapo mwanzo nilikuwa nimetokea Kinondoni, ni mwanachama wa CCM Kinondoni, ni mhamasishaji wa vijana. Lakini nikiangalia naona watu wazima wengi. Katika uhamasishaji tulivyozoea sisi, sehemu kama hii kwanza inatakiwa ichangamke, iwake moto. Hapa naona imelala. Sehemu kama hii iwe ya moto, moto uwake. Yaani CCM ikikaa sehemu ijulikane CCM ipo sehemu. Ushauri wangu, wajumbe, muhamasishe sana vijana. Mtaani kuna vijana wengi, kuna wasichana wengi wanazagaa, hawana kazi za kufanya. Kitu kingine, jaribuni kukaa na wasichana, muhamasishe kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi. Katika uhamasishaji huu, wasichana ni watu wa kudanganyika. Mnawachukua, jamani, twendeni sehemu fulani, kuna hiki na hiki, hiki na hiki. Hata ukimpa 500 analizika. Usiwe wagumu katika uchumi, utoaji. Ili chama kiendelee lazima hela itoke, mambo yaende. Yaani ipo hivyo kiufupi. Kwa sababu wakubwa huku huwa wanapata, ila watu wa chini huwa hawashirikishi. Baadaye wakikaa wakimaliza mikutano wanakaa baa, wanakunywa, wanafurahia. Sisi wakina mama tuko pembeni. Sisi wakina mama tushalowa jasho, manguo yananuka, tumekaa pembeni tunaangalia, hey, jamani mwenyekiti anakunywa bia, tunajichekesha. Vitu hivi havituridhishi, hatuvipendi. Hatupendi kabisa. CCM oye! Kikao changu cha kwanza hiki jamani. Kingine, kama inatokea sehemu nyingine, mimi ombi nilikuwa naomba tutafute wasichana. Kuna utaratibu mmoja, kama ni tarumbeta, kama Kigoma, kwa ajili ya kukusanya kundi. Tunataka tupite mitaani tuonekane CCM ile ishaanza. Moto uwake. Sio tena tunatoka huko wapi kule machimbo, tupo gubugubu basi kubwa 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 hadi huku tunakula vumbi. Tukifika hapa thamani hatuna, tunaonekana watu tu kama watu. Sisi kwa kitu hatukipendi. Tunataka tuwe moja kwa moja. Wembe ni ule ule ushindi. Wembe ni ule ule ushindi. Hapo tu sina mengi. CCM oye!
Mimi viongozi pale wamenifurahisha sana kwa kujua kwamba chama hiki ni cha wajumbe na familia yake. Hicho mara nyingi imekuwa nikikwazika sana, na ndio maana unakuta wanachama wanashindwa kujitoa kwa sababu baadhi ya wajumbe wanateua familia zao. Yakitokea mambo fulani familia, ikitokea shughuli za chama wanataka wanachama, ikitokea mambo mazuri. Kwa hiyo wanatuvunja moyo wanachama wa CCM. Kwa hiyo ombi langu sisi, ombi langu mimi kama mimi, kwa sababu ukiwa kama mjumbe mwana CCM ndakidaki unamtambua kama wewe mjumbe kwamba yule ni mwana CCM na ni mwana CCM safi. Kwa hiyo unamwacha yule mwana CCM safi, unachukua mjukuu. Je, hajavunjika moyo mwana CCM? Naomba wanachama ndakindaki tushirikishane kwenye mambo mazuri, kwenye nini vyote tushirikishane. Asanteni.
Rose Jonas Ngombe ni mjumbe wa halmashauri kuu tawi la Machimbo. Awali ya yote, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Chama cha Mapinduzi kata ya Yombo Vituka, mimi mjumbe wangu Salamkisi anaumwa, hali yake si nzuri, hawezi hata kuinuka. Hilo namba moja, na natoa salamu za ugonjwa. Lakini nataka kusema nini? Ninachotaka kusema, nimefurahi kwa uongozi wa kamati ya siasa kufika tawi la Machimbo na kuongea vitu husika hasa hasa vinavyoimarisha siasa katika tawi letu la Machimbo. Tawi la Machimbo ni tawi kongwe kata ya Yombo Vituka, lina wanachama wanaokipenda chama na wanapenda sana kufanya kazi za chama. Ninachotaka kusema, labda changamoto na dharura zilizotokea labda katika masuala ya ushirikishwaji, hiyo ndio tatizo. Ukimshirikisha mwana CCM ipasavyo, halali, kwa sababu chama anakipenda mwenyewe, amekichagua mwenyewe, na ndio maana anashona sare. Kwa muda huu, kwa maneno uliyoyasema, utapokea ujumbe mzuri kutoka Machimbo, ushirikishaji utauona na utatuona Machimbo tunavyong'aa, na ushindi utapatikana tawi la Machimbo na kuondoa hofu. CCM oyee! Machimbo safi! Asanteni.
Oye! CCM oyee! Sisi tunaitwa kama hivi kwenye mikutano, lakini kwenye vitu vizuri sisi hatuitwi, kwa sababu ya kwanza kabisa tunachotaka kusema, kuna vitu vinavyoitwa TASAF, mambo ya wazee, lakini wazee wenyewe hakuna hata mmoja. Kuna mzee hapa anaandikwa kwenye TASAF? Yupo? Wanaandikisha wake zao, wanaandikisha watoto wao, wazee hakuna hata mmoja anayepata kwenye TASAF. Kuna mzee anaandikisha kwenye TASAF? Yupo? Mwenye andikisho. Sisi tunapitishwa kwenye mitaa ambayo tunabebezwa, hatuna thamani hata kidogo, ila kupitia hapa jina la wazee. Wazee wenyewe hakuna tunachokipata, tunaandikishwa hewa. Leo mnasema kwamba CCM tukae imara, imara hii hapa chini kubovu. CCM hapa kwenye chini hapa pabovu, lakini kama CCM itakaa imara, tunajua kwamba kwenye CCM kuna watu, lakini huku nyuma kubovu. Kuna mtu hapa yote mzee alopata kwenye TASAF yupo? Yupo mtu alopata kwenye TASAF, lakini wana